Najua wanyama wametuamini sana kutupa pesa zao. Yaani tunatakiwa kuifanya shule yao ya kisasa sana.
Kwa kuweka vifaa vya kisasa tu.
Yaani hii shule itakuwa bora dunia nzima.
Aha, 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 aha.
Aha, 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 aha. Nyie, mnaonaje yale madawati? Mazuri eh? Si yatafaa kwa shule?
Eh.
Twende tukaone.
Ubao wa kisasa, ubao wa kisasa. Njoo ujipatie ubao mpya na wa kisasa. Ubao kutoka Ulaya. Unajisafisha, unajisahihisha na unatoa sauti nzuri, bila kusahau haupitishi maji kabisa. Mkinunua leo nitawapa kwa bei ya ofa.
Bei gani?
Shilingi 80,000 tu za kokotoa.
He, hiyo ndiyo bei ya ofa.
Kwa ubora huu ni bei ya hasara kabisa.
Kwani unajiandika?
Unafanya kila kitu.
Kiduchu, tuondoke.
Watoto, huu ubao una ubora wa hali ya juu. Ngoja nikupe siri, shule zote nzuri zinautumia.
Sawa, lakini bei kubwa, 80,000. Basi tupunguzie.
Sawa, nitawafanyia 72,000 kwa leo.
72,000?
Bado bei.
Lakini tunataka shule yetu iwe ya kisasa.
Haiwezi kuwa ya kisasa bila huu ubao. Mnauachaje sasa?
Tunauchukua.
Ah, safi. Ngoja niwafungie. Subirini. Mmesahau kitu.
Kitu gani?
Risiti yenu.
Haya, asante.
Risiti ndio nini?
Ni uthibitisho kwamba leo mmenunua ubao kutoka kwangu na bei mliolipa.
Kodi ndiyo kitu gani? Afadhali tunaanza na kimoja kimoja. Tayari tumeshapata ubao, bado madawati tu. Nyie, msiniache.
Karibuni watoto. Tunauza madawati mazuri yenye ubora wa hali ya juu kwa bei rahisi sana.
Haya madawati mazuri. Lakini yana bei.
Kuna msemo unasema, ukitaka kizuri sharti ugharamie.
Kweli Amani, haya madawati yana bei sana.
Una madawati mengine ya bei rahisi?
Basi chukueni haya hapa. Ni shilingi 2,000 tu za kokotoa.
Tutachukua matatu.
Mbona kama limelegea?
Ndiyo bei rahisi sasa.
Haya, tutayachukua hivyo hivyo.
Ngoja niwaandalie.
Alafu tunaweza kupata risiti?
Nitawapa.